Naitwa Hilda Fadhil Haji, ni mwanafunzi wa kidato cha nne. Tupo katika mitihani ya mwezi ambayo katika somo la chemistry kwa upande wa practical. Hii ni moja kati ya mitihani ambayo inatusaidia sisi ili tuweze kuwa karibu sana na tuweze kujua namna ya kufanya experiment ili tuweze kufanya vizuri katika mitihani yetu ambayo tunaelekea ya NECTA. Yangu ya mitihani hii kwamba tunapata uzoefu na pia kupitia mitihani hii inatufanya tuweze kujenga confidence na pia tutakuwa tupo vizuri katika kufanya hii mitihani kila mara, tutaweza kupata matokeo mazuri kuanzia katika mitihani hii na NECTA kiujumla. Changamoto tunayopata katika upande wa practical chemistry ni kuna baadhi ya muda na kwa vifaa havitoshelezi kulingana na wingi wetu, kwa hiyo inakuwa ni shida, kwa sababu unakuta kifaa kimoja mnakuwa mnashare watu wawili, pia inakuwa ni usumbufu. Katika upande wa walimu hapo tunaweza tukasema tumebarikiwa, alhamdulillah. Tuna walimu wa kutosha wenye weledi na mafanikio makubwa, wanatusaidia sana, kwa sababu unakuta mwalimu anashinda kuanzia muda asubuhi mpaka usiku, yote ni kwa ajili ya kusababisha tunakuwa katika mwongozo mzuri na tunafanikiwa katika mitihani yetu.
Kwanza hali ya masomo katika skuli yangu ni nzuri kutokana na walimu ambao wapo wamebobea. Katika kusomesha kwao wanatumia ujuzi mbalimbali, ambapo kama tunavyoona hapa sasa hivi tupo katika lebo ya chemistry, tunaendelea na experiment ya volumetric analysis ambayo ni moja kati ya walimu ambao wanatumia kuwapima wanafunzi ni vipi wamefahamu masomo ambao wanasomesha class. Kwa hiyo ni mojawapo ambao tunafanya mitihani ya mwezi, na mitihani hii hutuwezesha na hutuondosha hofu kwa kujiandaa zaidi na mitihani yetu ya taifa, kwa sababu sasa hivi sisi sote humu ni kidato cha nne ambao tunasubiriwa na mtihani wa taifa wa NECTA. Kwa wasiwasi na hofu sina, kwa sababu kwanza mtu anatakiwa ajiamini. Pia nini yani amtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikimaliza yani nikipasi kidato cha nne inshallah natumai kusomea kombe ya PCB. Pia tuna utaratibu wa kufanya practical somo la physics na biology. Yeah.
Mimi naitwa Mwinyi Othmani Ali, ni mwalimu wa Hasnuu Makame Secondary School, nasomesha physics. Hapa tupo kwa ajili ya practical ya chemistry. Kwa hiyo katika njia ya kusaidiana na kushirikiana walimu, ndio maana nikawepo hapa leo. Kuwepo hapa ni kuonesha ule ushirikiano au kutoa ushirikiano baina yetu sisi walimu ambao tuko nao katika skuli hii ya Hasnu.
Mwalimu Salmini Shomari Hatibu, mwalimu wa chemistry katika skuli ya Hasnuu Makame. Kama ilivyokuwa kawaida yetu kwa wanafunzi wetu kuandaa katika masomo ya vitendo yakiwemo chemistry, physics na biolojia. Leo ni zamu ya chemistry na tunakuwa tunafanyia mitihani ya vitendo kwa kila weekend, kama tunavyoona wanafunzi wanavyoshughulika katika kutafuta data, na lengo ni kuwajenga na kuwaandaa wanafunzi katika mitihani yao ya kidato cha nne ambayo wanategemea kufanya hivi karibuni. Asanteni sana. Niwatoe hofu ndugu wazazi na walezi wa wanafunzi. Kila mzazi ambaye kakabidhisha mwanafunzi wake au mtoto wake hapa skuli ya Hasnuu Makame yupo katika mazingira bora na malezi bora yanaendelea.